Kwa majina naitwa Edson Kashinde, ni mwanachama wa tawi la Yanga Mwanza mjini na vile vile na lipa ada zangu vizuri taifa kwani nimekamilika.
Hivi mjumbe, kwa sasa nikikuuliza, unaweza kuwa hujafahamu sana ama unafahamu kwa ujumla, unaweza mkawa mmefika kwa idadi ya wanachama halali Mwanza mjini?
Yaani kwani kiujumla mpaka saizi wanachama ambao wako hai tunafika 100 ambao kama taifa Yanga Afrika wanatambua kwa kulipa zile ada zetu kikanuni, sababu unajua wenyewe wanapata takwimu kwa mtu ambaye analipa ada na kikanuni zinakamilika, mtu zinaonekana kama mwanachama hai, basi ni kulipa ada ya kanuni na vile tunakamilika kama vile watumia tunakizi vigezo.
Sawa sawa. Bana, kuelekea dabi ya Kariakoo, maneno yanazungumzwa mengi, vitu vimekuwa vingi, lakini nyinyi kama wanayanga kutokea tawi hili la Mwanza mjini, mchezo huu nataka kusikia kutoka kwako. Nyinyi mnautazama vipi mchezo wa dabi ya Kariakoo, kwa sababu mmekuwa mkiwaweza sana Simba kwa siku za hivi karibuni?
Mimi kubwa nimshukuru tu mtangazaji, kwa kweli tuna sisi kama Yanga wala tuna hofu na mechi kama dabi. Sasa hivi mechi za dabi sisi tushazoea. Na unajua wenyewe watakuja na hofu wakijua kwamba tutapigwa mechi nyingine, sababu tushawapiga mara 4 mfululizo. Kwa hiyo cha msingi watakuja wanajua kwamba watakuja na hofu. Kwa hiyo cha msingi sisi tumeshajizatiti mechi kama hizo kubwa sasa hivi sisi tushazoea. Nafikiri yani hatuna hofu yoyote. Cha msingi sisi yani tumejiandaa vizuri na mechi itakuwa nzuri zaidi.
Nini ambacho kinakupatia imani kubwa ya kusema zaidi ya mara moja kwamba mmejiandaa vizuri na hamna hofu yoyote?
Tuna wachezaji wazuri. Sababu ukiangalia kama Yanga msimu ya mitatu mfululizo sasa hivi wachezaji wapo wote na wameshazoeana, na kikubwa zaidi wachezaji wapo wazuri na wakubwa. Sababu ukiangalia kama Yanga ina kikosi kikubwa na kina wachezaji bora zaidi, na ukiangalia mfano kama saizi hata paka kocha mwenyewe anaangalia aanze nani. Kwa hiyo wote wana uwezo wote sawa. Kwa hiyo cha msingi Yanga tuko vizuri.
Hauna hofu na kocha wako Miloud Hamdi, kwa maana ya kwamba hakuwahi kucheza mechi kubwa popote pale dhidi ya Simba, aidha akiwa club tofauti ama akiwa Yanga?
Nafikiri mwalimu yani kwa jinsi kwa muda aliokaa na timu kashaona na vile vile kashaangalia jinsi timu inachezaje na watu wanaokutana nao wakoje. Nafikiri kocha yani mwalimu yote ambaye ana CV kubwa, mechi kama kubwa yani kwake ni ndogo sana, yani hazimuumizi kichwa. Mimi nafikiri kocha yani amejiandaa na jinsi kocha alionao, wachezaji alionao, wala hana hofu yoyote. Yeye mwenyewe atajua kwamba ndio maana mpaka sasa hivi kila mechi anayocheza unaona tu timu ina uwezo mkubwa, sababu anaangalia watu wako wana uwezo na vile vile kocha mwenyewe kashaangalia wachezaji wake wakoje na akaona wana uwezo, kwa hiyo maana hawezi kupata kuwa na hofu yoyote. Kocha atafanya vizuri.
Wanasema imani kubwa ambayo mashabiki wanaitengeneza pia inachangia kutengeneza hofu ama pressure kwa timu, kwa wale ambao wanaitizama Yanga kwa ujumla, na hiyo inatengenezwa na nyinyi mashabiki. Hauoni kama kujiamini sana itapelekea utofauti ama pressure kubwa kwa wachezaji wao?
Hapana, wale wachezaji wa Yanga mpaka sasa hizi wanajitambua. Wala kwa mechi kama kubwa kama hizi sasa hivi yani Yanga wameshafika huko tu watu wakubwa mpaka sasa hizi. Kwa hiyo mechi kubwa washazoea. Ndio maana ukiangalia mechi ya kimataifa nyingi unaona wanacheza wanafanya vizuri zaidi. Na hata kama ukiwa ugenini ulikuwa unaona timu inafunguka inafanya vizuri, yani ilikuwa ina hofu. Kwa hiyo Yanga sasa hivi kama hata ikienda nje ilikuwa inapata matokeo. Kwa sababu imeshajitambua mpaka sasa hizi Yanga ni timu kubwa, afu uzingatie vile wachezaji walioko pale ni watu wakubwa wanajitambua na watu ambao wanajielewa. Kwa cha msingi ndio maana hata kwenye mechi kama kubwa kama hizi wachezaji wa Yanga hawezi kuwa na hofu, wanazitaka zile game kubwa. Yaani mechi zao kubwa wenyewe wanazitaka sana. Ndio maana Yanga kama sisi kama mashabiki tunajua kwamba timu yetu ikoje na vile tunaiamini, na wachezaji walioko pale Yanga na wachezaji ambao ni wakubwa na wanajitambua afu na wanajielewa. Kwa cha msingi mechi kama kubwa kama hizi kwa hiyo ni nyepesi sana, unakuwa ziko akilini. Kwa hiyo kama cha msingi wako vizuri na mechi hizi za hawana hofu kabisa. Sisi washabiki ndio tunakuwa tuna hofu na timu yetu. Sababu tunaiona wachezaji tunao, tunajua wachezaji wenye wote wana uwezo. Kwa hiyo cha msingi sisi ndio tunajiamini sana, tuna hofu. Acha wenyewe sababu unaona wanatamba. Sawa, na kutamba kwao ni ile kuona tumeshawafunga sana. Kwa hiyo wanajua ni na kitachowakosi ni hicho, acha waingie, hata acha watambe, sisi tutawapiga. Sisi tuna imani.
Kwamba watani zenu wanaweza wakaingia na hofu na nyinyi mtaitumia hofu hiyo kuwamaliza zaidi.
Na ndio maana sisi tunakwambia ni mfano kama sio wachezaji huko pale wamekaa muda mrefu. Na kwa muda mrefu wachezaji wanakuwa wana weledi mkubwa, sababu wanakuwa mechi kama kubwa mshakizoea. Unakuwa una hofu yote. Ndio maana wachezaji wetu wanakuwa muda mwingi, yaani game kama hizo wanazitaka sana. Kwa cha msingi wao acha waje. Watakuja kwa kuhofu, sisi unajua tumeshajiandaa na unajua tunacheza zile mechi. Kwa cha msingi sisi mechi tunacheza kwa jinsi mpira unavyokuja. Mpira unavyokuja sisi tunacheza jinsi unavyokuja. Akija na yeye akalegea, Yanga anakupiga nyingi.
Pale kwa alama, utofauti wa alama ni moja tu, wewe na mtani wako. Mtani wako ukitizama kwenye kikosi chake hakuna ambacho kinakupatia mashaka.
Mimi kubwa zaidi nikiangalia kama kocha Simba sawa, tukatai wako vizuri. Cha msingi sisi ni wazuri zaidi yao. Sisi ni bora zaidi kuliko wao. Wao mpaka sasa wanajitafuta. Kwa hiyo ukizingatia kujitafuta kwao, sisi tusha maana nimekuambia mtangazaji, kwa jinsi unavyoona kikosi chetu kimekaa muda mrefu. Kwa hiyo yani anaingia na anayetoka wote sawa. Kwa hiyo ndio maana cha msingi sisi hata kama akikaa mtu mmoja benchi, wao yani akikaa wawili watatu kuna pengo pale. Kwa sisi yani si mtu wote hata atakayepangwa ana uwezo wa kupiga game, kapiga game vizuri zaidi.
Lawama zimekuwa ni nyingi sana kuhusu waamuzi kwa hivi karibuni. Orodha ya waamuzi kuelekea dabi umeiona, Ahmed Arajiga anasimama katikati.
Mimi nafikiri kama Arajiga kwa kweli ni refa mzuri, refa mzuri. Cha msingi tu labda ni hofu yao. Cha msingi wao tu refa tu mwenyewe tu kweli ukiangalia kwa hizi mechi za karibuni refa yuko vizuri, anajitahidi sana. Na cha msingi nafikiri mechi itakuwa nzuri zaidi. Cha msingi tu wao wafuate tu sheria za 17 za mchezo, nafikiri mechi itakuwa nzuri zaidi. Wao sio sisi tucheze mpira, refa ana shida yoyote.
Kutokea hapa Mwanza mjini, nyinyi kama tawi kubwa la Mwanza mjini, mmejiandaa vipi sasa kuhakikisha mnapeleka support, kwa sababu shabiki ni mchezaji wa 12?
Sisi kama Yanga Mwanza mjini mpaka sasa hizi yani tuko na safari tunaiandaa kesho, tuna mchana tunaondoka kwenda Dar es Salaam kwa ajili ya kusupport timu yetu. Na sisi ndio yani ndio kanuni zetu, yani tuseme ndio slogan yetu ya kwenda kwenye dabi. Mfano sisi Yanga ilipo na sisi tupo. Kwa hiyo cha msingi sisi hapa kama kesho tunajiandaa kesho kwa safari kwa ajili ya kuelekea Dar es Salaam kwa ajili ya kwenda kuunga timu yetu, na sisi ndio wenyeji. Na kwa leo wenyeji wetu kwa sababu tuende kwa nguvu yote. Nafikiri yani kwa Mwanza tu, sio tawi letu la Mwanza tu, Mwanza mjini. Na kuna matawi mengi hapa Mwanza yanaelekea Dar es Salaam kwa ajili ya kusupport timu yetu. Cha msingi tuna imani timu yetu, na hapa Mwanza inatoka nafikiri kuna gari zaidi ya 4 zinatoka Mwanza. Cha msingi sisi tunakusupport timu yetu, na timu tunajua uwezo ulionao, ndio maana tunaenda kwa wingi kusupport timu yetu, na sisi ndio wenyeji. Lazima tuwe wengi. Na kwa hiyo tuwe wengi kwa support timu yetu, sababu tuna kwa mechi ile ni ya kwetu. Kwa cha msingi sisi tunasema tutakuwa wengi kwa ajili ya kusupport timu yetu, tutakuwa wengi zaidi ya kwa sababu tuna ni mechi ni ya kwetu, lazima tukasupport timu yetu.
Bana, kuna utani ama maskara kidogo nimekuwa nikiyasikia wanazungumza mara nyingi kadha kadha kwamba kuna baadhi ya wachezaji kwa Yanga wanapanda wanashuka kulingana na mechi. Hili unalizungumziaje?
Hiyo nafikiri watu wanaongea tu, wala hiyo sio kweli. Unajua mpira kama mpira, kuna siku chini unaweza kaamka, unajua masuala ya mwili huyajui. Mwili kama mwili kuna siku unachoka. Ila kuna siku unaweza ukaamka ama ukawa unajua uko vizuri. Unajua Mwenyezi Mungu naye anapanga ya kwake. Cha msingi huwezi kulaumu wachezaji. Cha msingi ni mwili hapa sio umekaa vibaya. Cha msingi mimi nawaamini. Cha msingi tu tuombe tu uzima. Siku ya mechi tuamke salama. Nafikiri ukiamka salama, mechi itakuwa nzuri zaidi. Hapo chini nawaamini.
Wanasema ili mchezaji awe tayari lazima benchi la ufundi, watu wote watimize kazi yao kwa ujumla, ndio mchezaji anakuwa mtu wa mwisho kufikiwa. Imani thabiti na benchi lako la ufundi ipo vipi?
Mimi kubwa zaidi mfano kama kocha mpaka saizi ameshaka nao muda mrefu sasa hivi toka amepewa timu. Kwa kimsingi zaidi kocha wetu mimi nimeona na mifumo yake ukweli ni kocha mzuri, na cha msingi tu wachezaji tuwape tu tuwaombee tu siku ya mechi waamke salama. Kiamka salama kweli mechi itakuwa ni nzuri na watacheza vizuri. Cha msingi wachezaji tunawaamini, wala haya makadokado ni ya watu wanaongea, lakini wachezaji tunawaamini wako vizuri. Na vile vile cha msingi ni kuombea tu Mwenyezi Mungu waamke salama.
Sasa wachezaji waamke salama, na ni moja kati ya kitu ambacho umekizungumza zaidi ya mara moja. Hivi tukitizama kikosi chako cha Yanga, nikikuuliza kwa sababu dabi zimebakia siku kadhaa ama siku chache kuelekea dabi, kikosi chako cha kwanza unataraji kukiona kikiwa na mabadiliko makubwa na kile ambacho kilianza mara ya mwisho CCM Kirumba dhidi ya Pamba Jiji?
Mimi nafikiri kocha mpaka saizi yeye mwenyewe anajua atapanga kwa sababu uzuri, ndio maana sisi nimetoka kusema Yanga kama sasa hivi wachezaji wengi bora. Kwa hiyo kocha mwenyewe atajua apange nani. Na mtu kwenye namba ya Yanga kuna zaidi ya wachezaji wawili watatu wazuri wote wanafanana. Na maana kitoka mmoja akiingia na ingia mzuri zaidi. Nafikiri yani kubwa ni kocha mwenyewe atakapoamka apange nani. Cha msingi wachezaji wa Yanga wote ni wazuri. Kwa hiyo kubwa zaidi tuombe tu Mwenyezi Mungu awajalie afya ile siku ya mechi waamke salama. Na kuhakikishia mwandishi wa habari akiamka salama wachezaji wetu Watafanya vizuri zaidi sababu wachezaji wote ni wale ni wako vizuri wote, wako vizuri, watafanya vizuri.
Sasa bana, zungumza na wana Dar es Salaam Young Africans ambao wanakutizama wewe kama miongoni mwa wajumbe kutokea hapa tawi la Mwanza mjini.
Mechi ya msingi tu ni waombe tu, sisi tunakuja kushirikiana tu ili timu yetu ifanye vizuri. Cha msingi wao wasiwe na hofu. Timu yetu sisi timu iko vizuri na sisi tunakuja Dar es Salaam kwa ajili ya kuja kuongeza nguvu. Unajua Dar es Salaam mfano kama timu tukiwa tumejaa uwanja, tukawa washabiki wengi, timu na mechi kama mechi washabiki wakijaa ndio hata wachezaji wenyewe wanapata nguvu. Na mfano kama Yanga tuko wengi. Na ile mechi ni ya kwetu. Kwa cha msingi tunakuja kwa nguvu zote kusupport timu yetu. Najua tukiwa wengi timu wachezaji watafurahi kuona washabiki wao, timu itafanya vizuri.
Bana, shukrani sana.
Nashukuru sana. Nafikiri cha msingi tuombe tu heri hiyo siku ifike tu, tuombe uzima wa wachezaji wetu, waamke wawe na afya bora, waamke salama, hiyo mechi tushinde. Na imani Mungu atajalia tutashinda hiyo mechi.
Tukumbushe safari inaanza ngapi kutokea hapa?
Kwa kesho tunaanza safari kuanzia saa muda wa mchana kuanzia saa 7 kuelekea Dar es Salaam. Safari saa 7 mchana kuelekea Dar es Salaam.
Unajua kuna kitu nilisahau kukuuliza. Utaratibu wa mwanayanga ambaye atasikia na anahitaji kujiunga na nyinyi ili aelekee Dar es Salaam.
Cha msingi sisi hapa kanuni zetu ni ndogo tu. Cha msingi kama na Yanga yupo, yeye aje tu hapa achangie safari, sababu kwenda na narudi ni 90,000. Kwa hiyo ukitoa hiyo hela yako tu 90,000, sisi hatuna shida na wewe, utasafiri salama urudi salama. Nauli ni 90,000 kwenda na kurudi.
Shukrani sana.
Okay, nashukuru sana mtangazaji.
Basi. Mtazamaji wa News Update Media kutokea hapa katika tawi la Mwanza mjini ambapo Dar es Salaam Young Africans wako hapa na utaratibu wao mmoja, lengo kubwa ikiwa ni kuelekea dabi ya Kariakoo. Nimezungumza na Edson Kashinde ambaye ni mjumbe wa tawi hili la Mwanza mjini kwa Dar es Salaam Young Africans, lakini pia ni mwanachama halali wa Yanga. Amezungumza mengi kuhusiana na wao kuelekea mchezo wa dabi, lakini kuhusiana na kwamba wako vizuri kiasi gani kuwakabili Simba ambaye ni mtani wao, kuhusiana na ubora na ufundi wa kikosi chao amejinasibu na kusema kwamba mtani wao asipokuwa makini safari hii pia wanakwenda kumudu kama walivyozoea kufanya mara zote. Kutokea hapa katika ofisi kuu za tawi la Yanga mjini, mimi naitwa Kusaga Ungura. Shukrani za kutosha nyuma ya kamera kwa Dice TZA.